Goli 3, pointi 3. Kwa hatuna shaka ni mwendelezo tu unafuata. Brother, usitugonge.
Vipi performance ya kikosi kwa ujumla, lakini kile ambacho kimeonyeshwa ndicho ambacho mlikitegemea mashabiki wa Simba?
Performance ni nzuri, tunapongeza wachezaji wetu, wameweza kupambana, wameweza kucheza vizuri. Tumepata ushindi, japo wengi walitarajia makubwa zaidi, zaidi ya goli 3, lakini leo tumepata goli 3. Tumeanza msimu vizuri, kwa hiyo kwa mechi zijazo ni mwendelezo tu. Kwa leo tumekamilisha hapa mechi ya kwanza, pointi 3, goli 3. Mengine tukutane kwenye mechi inayofuata.
Sawa, Tabora walikuja kiushindani kwa namna ambavyo ulishuhudia dakika 90 za mchezo.
Tabora moja kiushindani ni timu nzuri, timu ambayo inaonyesha kuna kitu fulani wanatafuta. Ukiangalia historia kidogo, Tabora msimu uliopita imenusurika sana kushuka daraja. Wamecheza kwenye playoff takriban mechi 2. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuja kivingine, imepambana, imeonyesha upinzani mkubwa, lakini imekutana na Simba iliyokuwa bora, Simba ambayo inahitaji makombe na matokeo msimu huu. Kwa hiyo lazima washindwe kupata matokeo. Kwa hiyo tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wetu umemwona Debora Fernandes Mavambo, umemwona Che Malone Fondoh. Hujaona?
Mmeridhika na performance ya Debora Fernandes kwamba ile jezi namba 17 hajavaa kwa makusudi?
Yaani hajavaa kwa bahati mbaya. Mimi uwaga namba yangu ilikuwa 17 toka Triple C Mwamba wa Lusaka anaingia Simba. Na safari hii lazima niienzi kwa sababu inacheza vilivyo na imefanya mazuri vibaya mno. Sina shaka Debora Fernandes Mavambo.
Kwa amefukia yale yote ambayo alikuwa anafanya Mwamba Lusaka.
Tumesahau yalopita, tunaganga yajayo.
Mshamsahau Mwamba Lusaka.
Tumesahau kabisa, yani kasawazisha mpaka kapitiliza mpaka tunaganga yajayo. Yani yule Debora Fernandes Mavambo ni hatari, mtu wa maana vibaya mno. Yani huwezi kumfananisha na mtu yoyote kwenye ligi hii ya Bongo hapa.
Debora Fernandes Mavambo hafananishwi na mchezaji yoyote kwa sasa.
Yeah. Umfana na nani? Nani? Ile bleach ilokuja jukwani? Hakuna kitu.
Amekuja kuwaangalia ndugu zake wakina Ogwa
Hakuna cha kuangalia kina Ohoa, amekuja kuangalia washindani wake wanaokuja kukutana nao. Unajua tuna dabi mwezi wa ngapi? Wa 10 au 11? Wa 10 tuna dabi, kaja kuangalia. Kwa hiyo sina shaka kikosi kipo vizuri, ni swala la muda tu kwenda kulevo. Umemwona Kibu Dennis Prosper, ile pasi ya mwisho anampa Awesu. Wewe umeiona?
Marastafari wawili.
So mchezo, so mchezo.
Awesu alimaanisha alivyosema kwamba kama hatucheza Simba basi anaacha football. Umeelewa kile ambacho alikizungumza Awesu?
Nimeelewa. Na siku zote Simba ni timu kubwa. Unapozungumzia Simba lazima izungumziwe Champions League, unapozungumzia Simba lazima izungumziwe Confederation. Kwa hiyo Awesu alikuwa na maana yake. Kafika Simba kaja kwenye timu kubwa. Awesu kapambana. Kapita timu nyingi, kapita mpaka Azam, lakini hakuridhika. Ya, kapita kote huko, lakini kaona kwamba maisha yangu lazima nje niyatamatishe Simba. Awesu akitoka Simba hawezi kurudi Yanga, hawezi kurudi Azam. Ni kwamba tayari anakuja kucheza mpira ambao tayari ndo maisha yake anakuja kukamilikia hapa. Ni mchezaji mzuri, anaonyesha performance. SGR mashine iliumia. Baada ya kuumia mbadala mkubwa ukawa Awesu. Na Awesu umeona kiwango alichokionyesha. Ana nafasi kubwa kwenye timu ya Simba. Tunampongeza, kafanya makubwa, kapita timu nyingi. Mwisho wa siku aliibukia KMC. KMC kamleta Simba na Simba ndio ambayo inamtoa Awesu kuonekana mchezaji wa maana vibaya mno.
Kileleni vipi huko mnaongoza?
Kileleni kuna baridi.
Mapema.
Tunaogopa, lakini si ni maisha yetu. Kileleni ni jambo la kawaida.
Kuna baridi eh?
Kuna baridi, uone upepo kileleni huku.
Baridi kali.
Kileleni huku jamani, kileleni kuna baridi. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo kileleni, tunaongoza ligi, tumecheza vizuri, performance ya hali ya juu. Mukwala yule ni swala la muda. Tunajua leo unataka kuliuliza, lakini ni swala la muda tu. Yaani ile ni swala la muda. Tumpe muda Mukwala. Wewe mwenyewe umeona performance alionyesha leo. Yaani ilikuwa pale mbele mtu wa kumlisha Mukwala alikuwa bado hajakaa strong. Naamini Kibu Dennis anapoingia na Mukwala yupo ndani, bwana zingepigwa balaa pale. Lakini ndo bahati mbaya tena, lazima pishane.
Baby Mary, je, namba 10 wenu? Aua.